Yes, bana, niko na mtu wako wa nguvu kabisa hapa, Mr. Pimbi. Tunapiga naye story nyingi sana ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii, hasa kubwa zaidi ni kuhusiana na lifestyle ya wasanii na vile vitu ambavyo wanafanya. So ukitembelea Insta story ya Harmonize hapo jana, Harmonize alikuwa anaimba nyimbo ya Diamond ile Nimpende Nani. So Harmonize alipita na lyrics za nyimbo ya Diamond. Inaonekana kabisa kwamba Harmonize ni mtu ambaye amekuwa akimsikiliza Diamond kwa muda mrefu sana. So watu wengine wakaweza kutafsiri kwamba labda ni kiki by the way ambavyo Harmonize ambavyo amefanya. So mambo mengi akawa amezungumza. Sasa leo niko na Mr. Pimbi, mshikaji ambaye anapiga story sana na Harmonize. Tuko naye hapa tunapiga naye story. Mr. Pimbi, kwema?
Kwema kwema kwema, mambo ni aje mzee?
Good good.
Good good, tunamshukuru Mungu.
Sema naona kama msanii wenu hivi sasa ni kama bado anaendelea kumtafutia kiki Diamond, kwamba aliziki kuona Diamond yuko na maisha yake lazima amguseguse.
Kamgusa wapi tena? Mbona unanipa jipya tena?
Si ndio anajifanya anaimba nyimbo za Diamond Insta story, nimpende nani, nimpende. Oh, hujasikia kuna Insta story?
Nimpende nani? Nimpende. Oh, bonge la ngoma lile. Diamond alikuwa anaimba zamani bwana, sio mchezo. Hata sasa anaimba. Lakini zamani alikuwa na feeling fulani hivi amazing. Harmonize kuimba nyimbo ya Diamond hakuna ubaya. Yule alikuwa ni kaka yake kimuziki, baba yake kimuziki. Wamefanya mambo mengi sana. Kwa hiyo kuimba wimbo wake ni kitu kizuri sana. Anaonyesha appreciation, anaonyesha kutambua mchango wa Diamond Platnumz, ni kitu kizuri sana na mimi nimempongeza. Na sisi huwa tunawasema wasanii wetu kwamba hawapendani, kwamba Harmonize hawezi kukaa kaimba wimbo wa Diamond, Diamond hawezi kukaa kaimba wimbo wa Harmonize, Alikiba hawezi kukaa kaimba wimbo wa Diamond. Kwa hiyo huwa tunawazungumza wasanii wetu hawana upendo. Sasa ukisikia upendo ndio huu. Ukisikia upendo, mimi hiki kitu kimenishangaza kweli kweli. Sikutegemea, na watu wengi sana hawakutegemea kuona mwanamuziki Konde Boy Jeshi anaimba wimbo wa Nimpende Nani wa kwake Diamond Platnumz.
Mr. Pimbi, nikurudishe nyuma kidogo. Kuna kipindi fulani ngoma ya Harmonize inafanya vizuri sana, I'm Single. So ilionekana Diamond yuko pamoja sebleni na familia yake, yuko na Zari, yuko na watoto wake wawili, afu alikuwa na play ngoma ya Harmonize I'm Single. So mliongea sana, mling'aka kwamba nasikilizaje hii ngoma nini na nini, mkang'aka sana, aache kutufuatilia, achana na maisha yetu. Nyinyi mbona saizi Harmonize kusikiza ngoma za Diamond mnamsifia, mnampongeza, mnasema ndio vizuri, mbona mng'aki kama mlivyomng'akia Diamond?
Mimi sikung'aka, labda utakuwa umenisoma vibaya. Mimi Mr. Pimbi sikung'aka wakati Diamond anaimba wimbo wa Single Again. Mimi hata sikung'aka kabisa. Mimi niliona kitu kawaida. Niliamini wimbo ni mzuri, ndio maana yeye mwenyewe Diamond ameweza kuuimba. Kwa sababu Harmonize tangu ametoka WCB kaimba nyimbo nyingi sana. Lakini hatujawahi kumuona Diamond akiimba wimbo wa Harmonize. Kwa mara ya kwanza Single Again uliimbwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ilikuwa ni mafanikio makubwa na kuonyesha kwamba Diamond amegundua sasa kwamba kijana wake sasa amekuwa.
Kuna ile kundi la watu waliong'aka, wewe kuwepo.
Sikuwepo. Hayo mambo ya kung'aka nimeshamwachia Ustaz Juma na Musoma, nishamwachia meneja Dingano, nishamwachia Abi Kubanga. Mimi huko nishatoka.
Mwachia vijana kwenye kazi.
Mimi mambo ya kulopoka lopoka nishatoka kwenye kulopoka lopoka.
Okay.
Kuongea ongea tu mradi uongee nishatoka. Mimi siku hizi nazingatia fact, busara, details, information.
So labda inaweza kuwa ni dalili nzuri kwamba Harmonize anaomba msamaha kulingana na ile kauli ambayo juzi alikuwa ameiongea kumkosoa Diamond kwamba hawezi kushinda tuzo za Grammy kwa nyimbo ya kusalimia tu. Pengine hii ni dalili ya moja ya Harmonize kumwomba msamaha Blaza.
Ukirudi kwenye ile story ya Diamond ya Harmonize kucheka wimbo wa kusalimiana huwezi kuchukua BET Awards. Harmonize pale alikosea.
Ilikuwa ni Grammy.
Yes, Grammy. Harmonize pale alikosea pakubwa sana. Na kuimba wimbo wa Diamond sio kwamba anaomba msamaha au labda sijui anajikosha. Ni automatically tu imetokea.
Okay. So tutegemee kwamba kuona kwamba hapo mbeleni kwa hii dalili ambayo ameionyesha Harmonize, so tunakaribia kumaliza mwaka, na watu wengi wanapomaliza mwaka, wanapoingia mwaka mwingine huwaga wanatamani sana kuachana na matatizo ya zamani, so wanapoingia mwaka mpya waingie na mambo mapya. So tutegemee kwamba Harmonize anataka afungue milango kuhakikisha kwamba anapatana na blaza yake kwenda mwaka mpya nini, wamemaliza kila kitu.
Mimi nawaombea dua sana. Hakuna kitu ambacho unakitamani kitokee kama kuona Harmonize na Diamond Platnumz wamemaliza tofauti zao, kwa sababu wote ni Watanzania.
Wote ni watoto ambao wametoka katika maisha ya kimaskini kujitafuta. Wote ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamepeana support, ingawa support ya Diamond Platnumz ilikuwa ni kubwa kwa Harmonize, lakini hawa watu ambao wamepeana support from the scratch na nini, sio vizuri kuona wananuniana, na muziki wetu hauwezi kuendelea kwa kuendelea kuona wasanii wetu wanaendelea kutengenezeana bifu ama jealousy sio kuwa na kichwa wala miguu. Kwa hiyo mimi natamani kuona Harmonize, Diamond, Alikiba, Nay wa Mitego na wasanii wengi ambao hawako sawa wamalize matatizo yao, na mwisho wa siku tuone industry yetu ikipiga hatua. Tumemwona Ommy Dimpoz alikuwa na tofauti kubwa sana na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi wamekuwa ni washikaji, wamekuwa ni wana. Angalia namna ambavyo Harmonize anamsupport Marioo, angalia namna ambavyo Diamond anamsupport Jux. Angalia hizi support wakiziunganisha pamoja, maana yake ni kwamba support itakuwa ni kubwa sana na mziki wetu wa Bongo Flava utafika mbali, kitu ambacho ni kiu yetu sisi sote. Kwa hiyo mimi natamani kumuona Diamond akimaliza matatizo na Harmonize, lakini kitu hiki kitakuwa kigumu sana.
Hizi akili umezitoa wapi Mr. Pimbi za kuona saizi unaona kwamba ni sahihi Diamond na Harmonize wakae wamalize mambo yao? Hizi akili umezipata wapi? Umeanza kuzipata lini hizi akili?
Mimi nina akili muda mrefu sana tu, basi wewe unifuatilie vizuri.
Akili ulizoziongea hapa za kutaka watu wamalize hizi tofauti.
Mimi nina akili siku nyingi, basi wewe tu hujanifuatilia vizuri. Na kipindi hicho labda sio mimi.
Nyie ndio wachochea bifu nyie.
Ndio maana nimesema mimi kwenye kelele na porojo mimi nishaacha. Ndio maana siku hizi unioni nikiongea sana. Nimeacha hiyo hayo mambo, nimewachia wanaochipukia. Ostaz Juma na Msoma anachipukia kwenye kuongea. Abi Kubanga anachipukia kwenye kuongea. Meneja Dingano anachipukia kwenye kuongea. Ukiwa unachipukia kwenye kuongea utaropoka ropoka, utaongea ovyo. Si unanielewa? Lakini kwa sisi ambao tumeshakuwa wakomavu kwenye kuongea, unajua kabisa hapa sitaki kuongea, hiki natakiwa. Si unakuwa umeshajipata. Yani ukijipata tu balozi kwa tunakuja unakuwa na nidhamu kidogo.
Okay.
Ya kwenye kuongea unajua sasa hapa nikibwatuka kuna balozi zinaweza zisije, kwa hiyo ngoja nipunguze kasi. Mwangalie Baba Levo wakati anajitafuta alivyokuwa anaongea na sasa ni vitu viwili tofauti. Mwangalie Mwijaku wakati anajitafuta na sasa ni vitu viwili tofauti. Sasa Mr. Pimbi pia nimejipata. Mwangalie Doto Magari wakati anajitafuta, watu wakaona mpaka anamuogopa. Matusi mdomoni. Lakini kajipata siku hizi kawa mstaarabu. Sasa Mr. Pimbi na mimi siwezi kuendelea kutukana. Mimi nishakuwa mkubwa tayari kwenye game. Na waachia vijana sasa ambao wanachipukia upcoming.
Kwa mtazamo wa Mr. Pimbi saizi watu waondoke nao ni kwamba anatamani kuona Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wanapatana.
Kabisa mimi natamani kuona hicho kitu kutoka katika uvungu wa nafsi yangu. Natamani kuona Diamond, Harmonize, Ali Kiba, kina Jux na wasanii wengine wote wanamaliza tofauti zao na unakuwa fresh. Actually na wish kuona wasanii wa Bongo wakimaliza matatizo yao na wakifanya shughuli zao zikaenda.
Hebu Mr. Pimbi tuongee hili jambo serious, au sio? Tuongee serious kidogo. Unafikiri kwa nini Harmonize so aliwatambulisha mashabiki zake kwamba kuna mwanamke ambaye anataka kumpenda, lakini aliwatambulisha kwa kutumia lyrics kutoka kwenye ngoma ya Diamond, Nimpende Nani? So na aliimba pale na alisound kabisa kwamba ameshika zile lyrics za ile nyimbo kwamba kuonesha kwamba mashabiki zake muda wote mimi naweza nikaingia kwenye mahusiano. So Nimpende Nani? Unafikiri kwa nini ametumia nyimbo ya Diamond? Kwa sababu nyimbo za kuonesha kwamba unataka kuingia kwenye mahusiano ziko nyingi. Unafikiri kwa nini nyimbo ya Diamond?
Kuna vitu almost kama vitatu au viwili. Kitu cha kwanza ni tension. Hamo akiimba wimbo wa msanii mwingine story itakuwa ya kawaida. Lakini akiimba wimbo wa Diamond Platnumz story itakuwa ni kubwa. Vile vile Diamond akiimba wimbo wa Harmonize story itakuwa ni kubwa tofauti na akiimba wimbo wa mtu mwingine. Kwa hiyo alichokuwa anakitafuta ilikuwa ni tension tu. Si unanielewa? Na kitu kingine cha pili ninachokiona mimi ni ujumbe. Nimpende Nani ni wimbo ambao ulipendwa sana. One of the favorite songs ambazo zilifanya vizuri sana ni pamoja na Nimpende Nani. Lakini tukumbuke Nimpende Nani ilikuwa imeimbwa kwa ajili ya Wema Sepetu. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vilimpelekea yeye Harmonize kuimba huo wimbo.
Shukrani kwa time yako Mr. Pimbi.
Thank you very much.